Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra'si min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Samahati Daktor, assada alulama, ndugu zangu, wazee wangu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah, kwa kutupa taufiki tukakamilisha majlis tano. Leo tuko katika majlisi ya sita. Unwani ya majlis ya leo ni wadhaiful harbi naima, kazi au nyadhifa za vita laini. Tumeelewa malengo ya vita hivi, nyasila zinazotumika katika kufikia malengo yao. Leo tutaka kuzungumza nyadhifa, lakini kabla hatujaingia kuzieleza nyadhifa, tuna haja ya kufahamu tunamaanisha nini tukisema nyadhifa za vita laini au kazi inayotakikana ifanyike kupitia vita hivi ni kazi gani? Maulamai walioandika katika mada hii watuambia vita hivi kazi yake inaotaka ifanyike ya mwisho, yani natija yake ya mwisho ni ile ile tuliyozungumza, ni kuwaweka wale walengwa, kama ni watu, ni jamii, ni taifa, ni dola, wawe watasalim amri mbele ya wale wanaosimamisha vita hivi, na natija wataweza kutawali taifa lile na kuwanyonya mali yao, mapato yao na masadiri zile zote zinaoitwa resources, kama ni patroli, ni gesi, ni dhahabu, ni madini aina nyingine na kadhalika. Lakini ili tuweze kuwaweka watu ama taifa ama dola katika nafasi hiyo ambayo itawapa nafasi mabopari kutekeleza mambo yao, ni lazima vita hivi vitekeleze nyadhifa tano takriban za kimsingi, au ifanyike Kazi katika nyanja tano ambazo kila sehemu inataka utulivu sana kuielewa na kuichambua na kuitolea mifano tuweze kuelewa vile wanavyofanya kazi katika mambo kama haya. Wadhifa wa kwanza watuambia maulamai kwa lugha ya Kiarabu ni ma'rakatu kasbi shar'iyya wa naz'i shar'iyya. Ma'rakatu kasbi ash-shar'iyya wa naz'i ash-shar'iyya. Maisha ya mwanadamu hayawezi kutembea bila ya kanuni, sawa katika maisha yake ya kibinafsi, ndani ya familia na hata maisha ya kijamii. Na kwa msingi huu mwanadamu alipopatikana duniani pale mwanzo hakuweza kuwa mbali na kitu kinachoitwa kanuni. Hakuna jamii kama hakuna kanuni, bila ya kujali kanuni ile imewekwa na nani, bila ya kujali kanuni ile iko katika misingi ya sawa ama haipo katika misingi ya sawa. Lakini wataalamu wote na hata Uislamu unaamini kwamba haiwezekani kuwepo jamii kama hakuna kanuni inayohukumu jamii ile, kwa sababu tabia ya maisha ya watu wakiwa pamoja ni migongano, kutatokea mivutano, kutagongana maslahi ya upande huu na huu. Na wakati kukitokea mivutano na migongano, ni lazima kuwe kutakuwa na sehemu ya kuregelea ambayo itatoa maamuzi katika migogoro ile ama katika mavutano yale. Hiyo ni katika maisha ya jamii na maisha ya umma. Vile vile mataifa kwa mataifa, dola kwa dola, ni kama mtu na mtu. Kama wewe una nyumba yako, una mipaka yako, una sehemu yako unayomiliki, ni hapa mpaka hapa, una maslaha yako katika eneo lile, na jirani yako vile vile ana nyumba yake, ana milki yake, ana maslaha yake, ana mipaka yake. Lakini katika kuishi huenda hata wewe na jirani yako mkafanya nini? Mkagongana. Na vile vile nchi kwa nchi, dola kwa dola. Na ndio leo kuna ilmu maalumu ya soma katika ma universities ya kujadili mahusiano ya kimadola, inaitwa al-alaqatu ad-duwaliya, na vipi yatapangwa. Ukiongezea kitu cha tatu, baada ya vita vya pili vya ulimwengu, hasara kubwa iliyoingia ulimwenguni, roho zikaenda mbele ya Mungu, miji ikavundwa. Baada ya pale, wenye amri ya ulimwengu, wenye athari waliotoka katika vita vile, wana kauli, waliamua kuweka vyombo ambavyo vitakuwa vasimamia mahusiano haya ya kimadola, ambao chombo kimoja kilichopatikana ni nini? Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama la Kimataifa. Kukapatikana baadhi ya organization za haki za binadamu, mikataba ya vita, haki za vita, haki za wafungwa, haki za mateka na mengi sana ambao leo twayasikia. Pamoja na kwamba twaridhika, haturidhiki na mambo yanavyoendeshwa, lakini ndiyo hali halisi ya ilivyo. Utapelekwa Umoja wa Mataifa, utapigwa kura, utahukumiwa kwamba wewe ni dola imetoka kwenye mipaka, wewe ni dola hufuati amri za ulimwengu na nini. Hii ndio ninaokusudia Maarakatu kasbi shar'iyya wa naz'i shar'iyya. Kuna vita vaendelea, ni nani ana uhalali wa kikanuni na ni nani hana uhalali wa kikanuni. Ndio maana ya kasbi shar'iyya wa naz'i ash-shar'iyya. Katika kazi kubwa inayofanyika ulimwenguni, na mifano mnaiona, ni kugawanya uhalali wa mambo na ukanuni wa mambo na usharia wa mambo kwa wanaomtaka na wasiye mtaka wakamnyima, wakalihalalisha tendo lile lile kwa huyu, wakaliharamisha tendo lile lile kwa mwingine. Tizamani leo hili suala kubwa lilioko leo la masala ya nyuklia inavyogawanywa. Huwaje leo dola zinazomiliki nyuklia ya kijeshi, sio ya kiusalama, na baadhi yao wanatuhuma ya kutumia nguvu ile katika historia na kutumia silaha ambazo ni haramu katika historia, wakajiweka kwenye mahakama ya ulimwengu kama mahakimu ya kumhukumu mwingine ambaye hajawahi kutumia wala yeye mwenyewe kila siku asema mimi sina nia ya kuwa na nyuklia ya kijeshi, mimi nataka tu nyuklia ya kiusalama. Lakini wakaukinaisha ulimwengu kwamba huyo ana hatia, sisi ndio twenye sharia. Nafikiri mwaona mifano kama hii. Nazu sharia, yani wakanyima usharia na uhalali kwa dola hii, wakajipatia wao. Na pamoja kwamba dola hii imetangaza rasmi na kwa fatwa ya kisharia, basi tunajulikana Waislamu inamaanisha nini fatwa, kwamba ni haramu kumiliki silaha hizi. Kwa hivyo sisi barnamiji yetu ni barnamiji ya kiamani. Wakaingia kwenye mkataba na shirika linaosimamia la kitaifa, la kimataifa, linaosimamia kuhakikisha kwamba barnamiji hii inaenda sawa, na bado washambuliwa, propaganda, vyombo vya habari, na mpaka katika vikao vya mabaraza makubwa ya ulimwengu wazungumzwa wao ni wahalifu, wao wana hatia, filhali kuna mwengine anao silaha hizo, hajakubali kwenda kufanyiwa taftish, hajajiunga na nini yoyote ya kimataifa ya kumruhusu mambo yale, na hakuna anayesubutu kusimama katika ngazi yoyote kuzungumza kwamba Israel ni dola iliyohalifu, ni dola iliyoasi, ni dola ambayo inamiliki silaha mbaya, na ni dola ambayo inashiriki katika mauaji ya halaiki kila siku. Hakuzungumzi. Kwa nini kusizungumzwa? Jiulize suala hili. Ni nini kilichofanyika? Ni moja katika kazi ya vita laini. Na hata pakija pakizungumzwa, yatazungumzwa mwezi mmoja, miezi miwili, yatamalizwa. Kashfa zilizotoka Afghanistan, kashfa zilizotoka Iraqi katika vita vya Afghanistan, vita vya Iraqi, mauaji ya kinyama yaliyofanyika, kuwaua watu wasiokuwa na hatia, kashfa zilizotoka katika majela kama Guantanamo na vitendo vya kishenzi walizofanya. Ni nani anayezungumza leo ulimwenguni? La kushangaza zaidi, kama anavyotuambia Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala
asema Sharrul masaibi ma yudhhik, misiba mibaya zaidi ni ile misiba inaotekesha. Kawaida msiba unaotaka ukufanye ulie, lakini kuna baadhi ya misiba inakufikisha wakati unafanya nini? Basi hiyo ni misiba mibaya. Ni juzi kulipopigwa kituo cha kijasusi ni cha kijeshi, kiko karibu na hospitali. Juzi vita vya siku 12, ulimwengu mzima wazungumzishwa, sijui wapiga mahospitali, sijui nini, na watu wamenyamaza. Ni hospitali ngapi zilizopigwa Gaza? Lakini wakaanna shay'an lam yakun, kama ambao hakuna kitu. Haya mambo hayawi tu hivi, haya mambo yamefanyiwa kazi na wazitumia hizi zombo za kisharia za kimataifa na za kikanuni katika kuwaweka watu wawapeleke vile wanavyotaka na kukinaisha arrayul am, public opinion ya ulimwengu kwamba mambo yako hivi. Na wamemiliki, nikirudi jana kwenye mada ya jana, wamemiliki adawat, nyasila za kuweza kulihakikisha hili limefanyika nini, limekuwa. Na ndio nakumbuka siku moja Said Muhammad Hussein Fadlullah, katika wanazuoni wa Lebanon, kitambo sana mambo haya, katika kabla ya mwaka wa 2000, katika 97 98, ana mazungumzo alizungumza kwenye khutba, asema ulimwengu hauwezi kurudi katika hali yake ya kikawaida mpaka kubomolewe nidhamu inaohukumu ulimwengu, kutengenezwe nidhamu mpya, kwa sababu nidhamu hii iliyozaliwa baada ya vita vya pili ni nidhamu ambayo imewekwa kuwatumikia mabopari fulani peke yake na kuendelea kuwanyanyasa. Hakuna siku wewe utapata haki yako Umoja wa Mataifa, hakuna siku wewe utapata haki yako sijui kwenye jumuiya ya haki za binadamu. Ni wagawanya. Sibandia Ashahid Said Hassan Nasrullah, kila siku hapa sisi twasikia mpaka ndugu zetu wengine wameathirika, wakitajiwa Irani, wakitajiwa Hizbullah, walioua Syria, waliokwenda kuingilia Syria kuua. Manja said sisi ndio akhiru man dakhala, sisi ndio wa mwisho katika walioingia. Watu wameletwa kutoka Uzbekistani, sijui nini stani, zitaje zote yani. Kila sehemu ya ulimwengu wameletwa pale, lakini hakuna anayezungumza. Wale wameletwa ni uhalali wao kuja. Kuingia wewe si halali. Irani yaingilia siasa za dola za ndani, yeye hana uhalali huo, lakini Amerika ana base katika kila nchi za Kiarabu, afanya anavyotaka, si tatizo. Israeli kupiga Irani yatumia anga za nchi jirani, si tatizo. Irani ikipitisha tu bomu ni tatizo. Hivi ndivyo walivyotengezwa, na hii ndio ninaokusudia, na haya yaja mpaka huku kwetu. Ndio jana nikiwa katika semina niite ama kikao na wanafunzi, kulianza haya maswali ya kuulizwa, mfano kimadhahabi, kwa nini wewe hufungi mikono? Kwa nini wewe? Na sisi twajibu suala, ni nani aliyokupa haki wewe ya kuniuliza mimi ambaye hakunipa haki ya kukuuliza wewe? Kwa nini wewe wafunga? Kwa nini umejiweka katika position ya judge, ya kumjaji mtu ambao wewe ni kama mimi? Kwa nini? Ni nani aliyekupatia haki hiyo? Wewe si Allah, wewe si mtume, wewe si maasum, wewe ni mujtahid kama wengine. Ni nani? Ni mujtahidin.
Kwa nini siku zote wewe ukae kwenye nafasi ya kuwahoji watu na watu kila siku wawe kazi yao ni kujitetea mbele yako? Ni nani wewe? Hili ni mantiki pia yatakayotazamwe. Kwa nini? Na ni katika mambo aina hii. Kwa hivyo wadhifa wa kwanza, kazi ya kwanza inaofanyika kupitia vita laini ni maarakatu kasbi shar'iyya wa naz'i ash-shar'iyya, ni mapambano ya kugawanya uhalali na usokuwa uhalali, usharia na usokuwa usharia, ni nani anafuata kanuni, ni nani hafuati kanuni, kwa mizani zinaokwenda sambamba na maslahi yao, na ulimwengu ukafuata. Nukta ya pili au wadhifa wa pili, najaribu kwenda mbio kwa sababu ya wakati. Bathu lyasi walihbati washukuk, katika kazi muhimu inayofanywa na vita laini ni kuingiza polepole kitu kinachoitwa nini? Kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuwa na shaka na yale mambo ambayo yanakuhusu wewe. Na hii ni kitu ambacho pia tunataka tukifafanue, tukisherehe na tukipigia mifano. Leo ukiingia katika wasailul i'lam, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na hata ukishiriki katika mijadala kwa Waislamu, na kitu cha kusikitisha, hata wale wanaoitwa wachambuzi wa kisiasa ambao ndio wasomi wanaotegemewa, fuatilia wewe, kama ni kwenye Jazira, ni kwenye Arabia, ni kwenye Sky News, hizi zetu, sikwambii uende kwenye vyombo vyao, utaona asilimia kubwa ni kusambazwa fikra, wakiwa wanaelewa wale wanaofanya mambo yale ama hawaelewi, wakiwa wametumwa ama hawakutumwa. Sitaki kusema wametumwa watu wote ama wanatumiwa. Mazungumzo yao katika natija yanakuweka kwenye hii, sisi hatuwezi kupambana na wao, sisi hatuwezi kuamka, sisi hatuwezi kutengeneza maendeleo kama walivyotengeneza wao, sisi ni wadogo mbele zao, sisi endelea mpaka mwisho. Utapata hii ndio natija inayoingizwa mara kwa mara na inaweza kudhihiri kwa lugha tofauti. Amerika, nani ataweza kupambana na Amerika? NATO, Israeli bwana, si nchi ya kawaida. Waarabu hawawezi kusimama mbele ya Israeli. Na mwana anayezungumza maneno haya, mbele yake kuna wakae, kuna matukio yanathibitisha kinyume cha yale yanayosema, hayaoni, ashafungwa pazia. Chukua mfano huu, Hamas, kikundi kidogo, si serikali, silaha za kubambanya hapa na pale, kwa muda wa masaa wamesababisha wakubwa wa jeshi na nchi kubwa kubwa kusafiri haraka kuja kuilinda Israeli isianguke siku ya Oktoba 7 Oktoba, kama makumbuka. Kwa masaa wameamka, hawajielewi, hawajui wafanye nini, mpaka Amerika ameleta mpaka meli zake, keria zake, yuaja kumlinda nani? Israeli. Amepigwa na nani? Na Hamas. Sasa hiyo sura nyinyi mnaojaribu kutuchorea, hakuna anayemweza, hakuna sijui kadhaa, inagongana na hali halisi ilivyo, haikubaliani na imethibitishwa kinyume. Juzi Ni dola ngapi zimeingia kuisaidia Israeli? Dola ngapi? Amerika, Faransa, Uingereza, wote wanasaidia nchi moja kukinga mabomu yasifanye nini? Yasiwashukie. Iko wapi hiyo teknoloji mnaotubabaisha nayo? Sitaki nifahamike makosa kwamba hawana kitu, lo, wana nguvu, lakini sizo zile nguvu ambazo munaotuuzia katika vyombo vya habari, katika kutuweka katika hali sisi tusalim amri na tusifanye kitu chochote kwa sababu tumezidiwa, sivyo? Pili, isitoshe tu kututia shaka na kutukatisha tamaa na kutuvunja moyo kuhusu adui ni mkubwa sana kutuliko, ana uwezo sana kutuliko sisi. Kisha na upande wa pili kututia shaka kuhusu nguvu zetu tulizonazo kwa njia ya istihzai. Leo mpaka baadhi ya mashekhe wanaiamkua nidhamul malali. Sijui mmelisikia neno hili, mara nyingi wakiizungumza Irani wanaizungumza nidhamul malali. Ni kama ile lugha ya kwetu ni iko ni chama cha mashekhe, kwa ile maana ya shekhe nilowaambia hapa. Kwa tukiambiwa mtu ni shekhe, yani ni mzuka mzuka, hajielewi, hana usasa, ni mtu mpaka leo ataka kusafiri kwa ngamia, sio? Ni mtu mpaka leo tu yeye amehusishwa na mambo ya ndevu na mambo ya udhu, sio? Ndivyo shekhe kwetu. Sasa wao wanatumia neno hili nidhamul malali badala ya kunena nidhamu wilayatul faqih, nidhamul malali, ya kuregesha watu nyuma, ya kunyanyasa watu, ambayo haiwapatii watu haki. Mpaka wanasema kuna serikali ya kuendeshwa na mashehe, kuna serikali ya kuendeshwa na vilemba. Hii si kazi yao. Sasa haya yanakaririka na mwasahau kwamba serikali zote za Kiislamu zilokuwa zimetawala ulimwengu zilikuwa zikiendeshwa na watu wa dini, kuanzia mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imewaziba watu kuona. Niwatolee kiswa cha kihakika, nimetolewa na mmoja katika wanafunzi wangu aishi Amerika muda mrefu sana, hata chakuwa raia. Aniambia mwaka jana nilipata fursa ya kwenda ziara, kaondoka mimi na familia yangu, nikaenda Iraqi, nikaenda Irani, ziara ya kawaida kabla hakujatokea hili fujo. Sasa pale mtaani, majirani zake, kazini, marafiki zake wote ni Waamerika na ni watu si Waislamu, lakini aishi nao kwa vizuri. Wakipata habari kwamba fulani akaenda Irani, wakawa na wasiwasi mkubwa sana. Aliporudi wakamwekea kikao, wakamuita naambia kama seminar, kunilaumu, kwa nini wewe umesafiri umeenda Irani, umehatarisha maisha yako kwa sababu wewe umebeba passport ya nani? Ya Amerika. Akamwambia la, ni hakuna mtu ameniuliza. Kifika airport natoa passport, napigwa muhuri, sikuhojiwa, sikuulizwa kwa nini wewe umekuja kufanya nini huku, nimeingia nimefanya amali zangu, bado sio ninapotaka. Angalia ile picture watu wanavyojengea, wamwambia kule unapata chakula kula, ambia bali $2, awambia $2 naweza kujaza tanki ya patroli nikatembea siku mzima na gari kwa $2 peke yake. Waambia kweli mambo haya? Ambia kweli. Magari yapo? Ambia magari yapo. Hospitali zipo? Akawaonesha picha za mahoteli aliyokaa. Hii ni Irani? Ambia hii ni Irani. Wao taswira yao sijui wafikiria ni vipi yani.
Watu huko ufa kwa njaa, watu hakuna majumba, hakuna magari, kwa sababu nidhamu ya malali ni nidhamu ambayo haiwezi kuwapatia watu maendeleo yoyote, kama vile walivyotengeneza propaganda hizi kwa africa. Kweli africa umaskini upo, lakini Amerika pia umaskini upo. Kweli africa watu wanaolala barabarani hawana makao na hawana chakula wapo, lakini na Amerika wapo kwa mamilioni, na kila nchi wapo maskini. Lakini wewe tazama, kila kukizungumzwa habari za Waafrika au habari za africa, angalia picha zinazopitishwa mbele ya macho yako. Wanazungumza tu habari nyingine, lakini kwa sababu wazungumza africa watakutagulia picha, sehemu hakuna maji, sehemu watoto wamekonda mpaka unaweza kuhesabu mbavu zao, wako na njaa. Yani wanajaribu saa zote kumeza katika fikra za watu kwamba ashabu al-afriqi ni hii, ni sehemu ya maradhi, ukiingia wewe waweza kufa, usijaribu kwenda kutembea africa, kila maradhi yako huko, kila shida ziko huko. Na nchi zetu pia zikachangia, ingawa wao wanaona wanatumia sababu zile kuvutia utalii, kuwaonesha sehemu za majangwani, sehemu za wanyama. Ndio mmoja katika ndugu zangu alikuwa kusoma kule, ambia nasikia nyinyi mwakaa kwenye miti ndio majumba yenu. Akamwambia ndio, lakini ule mti tunaokaa sisi kitandu cha juu ndio ukaa balozi wenu. Ile kitandu cha juu kabisa ndio ukaa nani? Balozi wenu. Sisi wengine ndio ukaa huku pambizoni pambizoni. Nyinyi mwavaa nguo? Mimi binafsi kuna mtu ameniuliza siku moja ataka kuanza biashara ya kuja kuzanya mashampoo manini, ananiambia kule nyinyi mkioga mwatumia sabuni? Najaribu kuleta mifano midogo. Haya ni mambo yamekujaje haya? Yanatengenezwa hivi, mkose kujiamini. Nyinyi siku zote muwekwe kwenye position kwamba nyinyi ni watu mafukara, ni watu hamuna akili, hamwezi kufikiri, mpaka viswa vinavyotungwa vingine viswa vya kumdunisha Mwafrika. Kuna kile kiswa kimoja cha yule tajiri alikuwa na wafanyikazi, mmoja akimlipa mshahara mkubwa, wengine akiwalipa mishahara midogo midogo. Wakijua mimi sitaki kutaja makabila, chataja makabila. Kuna bwana akaja akamwambia, mbona wewe unafanya ubaguzi, huyu unamlipa pesa nyingi, hao wengine wanalipa pesa kidogo. Akamwambia ngoja nikuonyeshe kwa nini nimlipe huyu pesa nyingi. Akamuita yule Mwafrika akamwambia, kuna mbwa wangu kule alikuwa na mimba, hebu kamtizame amejifungua. Ule akienda akamwambia ndio amejifungua. Akamwambia watoto wangapi? Akamwambia ngoja nirudi. Akaenda akirudi akamwambia watoto sita. Akamwambia wanaume ni wangapi na wanawake ni wangapi? Akamwambia ngoja nikatizame. Akaenda akarudi akamwambia sijui wanaume wangapi. Akamwambia katika wao rangi yao waliompata baba ni nani na waliompata, akamwambia ngoja nirudi. Karibu mara sita mara saba. Kisha akamuita ule mwingine akamwambia hebu kamwangalie ule mbwa wangu kule amezaa amejifungua. Ule alipokwenda akarudi akamwambia ndio amejifungua watoto sita, watatu wanaume, watatu wanawake, sijui wawili rangi yao kadhaa. Akamwambia umeona, ndio unampatia mshahara mkubwa. Hawa akili zao ziko hivi. Unaniteka. Ala kulli hal, haya mambo utayaona ni viswa vinatolewa barabarani, tunacheka tuna nini, lakini ndio fikra zinabuniwa. Unakosa kujiamini. Na mimi ndio nasema matatizo yetu wengi sisi tunajisababishia na tumejiweka kwenye nafasi kwamba sisi ni watu wa kutegemea wengine, alafu wanatuletea NGOs kwamba nyinyi siku zote ni watu wa misaada, ni watu wa kuletewa chakula, ni watu wa kufanywa nini, hamwezi kufikiria. Na ambao nimemsikia nafikiri ni Sheikh Hassan Safar kama sikukosea, ni Sheikh Hassan Safar ama ni Sheikh huyu wa Kuwaiti Alwaili, Sheikh Dr. Ahmad Waili, mmoja katika wawili nimesoma kitabu chao, asema ardhi iliyoko Sudani na maji yaliyoko Sudani na reserve ya Kuwait peke yake, pesa za Kuwait reserve ziliyoko benki zikiekezwa kuitumia ardhi ya Sudani, hajasema Afrika, na mto ulioko Sudan inaweza kulisha ulimwengu kwa miaka, na hiyo ni Sudani peke yake. Na pesa zilizotumika ni za wapi? Ni reserve ya wapi? Ya Kuwait peke yake. Hujaingiza Imarati, hujaingiza Saudia, hujaingiza Oman. Kwa hivyo imkaniyat, uwezo tulionao ni mkubwa sana Waislamu. Mali tuko nayo, mabongo tuko nayo, tunao watu waweza kuwa zaidi yao, lakini haiwezekani. Mpaka kwa nyinyi vijana, mtu akikwambia mimi naenda kusomea nyuklia mathalan, sasa utasikia unkosa kazi ya kufanya shekhe, nyuklia utakufanyia nini Tanzania hii? Kwa nini? Kwa nini hatujiamini? Hatuamini viongozi wetu. Nidhamul malali. Na ndio leo hasira zao kubwa, chuki zao kubwa. Kwa nini kilemba kile wanachokiita nidhamul malali kimeweza kuifikisha nchi katika maendeleo yale walionayo? Kwa nini? Kwa sababu wao wana ulanguzi kwamba akili Mungu aliwapa wao peke yao, fikra aliwapa wao peke yao, uvumbuzi aliwapa wao peke yao, hakuna mtu mwingine. Bathul yasi wal ihbati washukuk, mpaka kwa sanaa zenu. Na mimi ndo nanena mambo huanza huku kwenye mambo madogo yakafika makubwa. Hayaanzi kwenye kuunda gari. Yanaanza hata kile kikapu chako unachokitengeneza, hata ule mwiko wa kibao unaotengeneza, hata kile chungu cha udongo unachokitengeneza, ile ndipo unapoanza kujifakhiri na ubunifu wako, kabla hujaletewa sufuria za kuundwa na wengine ukatumia. Tunadharau kila kitu, inapanda mpaka mila zetu, dasturi zetu hatujiamini nazo, lugha yetu hatujiamini nayo, historia yetu hatujiamini nayo. Wewe una historia ya miaka 1000, wewe una historia ya miaka 800. Kwa nini wavutiwa na mtu ambao historia yake hata haijamaliza miaka 100? Kwa nini umewekwa katika hiyo nafasi? Tatu, katika kazi ambayo inafanywa na vita hivi, vita laini, ni hiddatul inqisamati wasiraat, ni uchochezi wa migongano ya ndani na mivutano ya nyinyi kwa nyinyi, katika kazi yao moya kubwa wanayoifanya. Isitoshe, kisha atuambia wa akhdhul aduwi daura almunqidh, kisha yeye anachukua nafasi ya mpatanishaji. Yeye amechochea upande huu, akachochea upande huu, mkapigana, kisha yeye akaja katikati akajiweka ni nani? Ni hakimu wa kuwahukumu nyinyi. Sio tu ni hakimu, na ndio mlinzi wa kuwalinda baadhi yenu aiti musidhuriwe na baadhi. Iangalieni sasa hivi Mashariki ya Kati, dola za Khaliji, sisemi Waarabu, na ukitoa Omani, Omani iweke kando, namba mbili Kuwait kidogo pia iweke kando, lakini tukua Saudia, Imarati, nani walivyowekwa katika hali ya joto kali kwamba Irani sasa hivi atawameza. Ufursi, empire ya Kifursi yatakuregeshwa.
Umajusi. Ni nani atawalinda? Sisi ndio tutaweza kufanya nini? Kuwalinda. Kwa hivyo kwanza nunueni silaha kwa wingi, kubalini kujenga base zetu kwenu, ili sisi tuje kuwalinda na nani? Na ndugu yenu. Na hata katika hali ya kawaida ya kijamii, leo itizame Iraq, Mkurdi kule, Msuni Mwarabu, manake Mkurdi ni Msuni, lakini wakitaka kumuita hawamuiti Msuni, wataka kuchochea, wanatumia jina lake la kabila, hawatumii jina lake la dini, wanasema Makurdi, kisha wanatumia Waarabu Masuni, kisha wanakwambia Mashia. Itizameni Syria leo inaelekea wapi? Wenye kusema itagawanywa mara tatu ama itabaki kuwa ni dola kamili, Allahu yaalam mbele kukoje. Itizameni Yaman leo, katika kipindi kule wao wajikusanya kuvunja mipaka, kuleta dola zote pamoja, Umoja wa Ulaya. Kipindi hiko hiko waja kwetu, badala ya sisi kuunganisha dola ndogo ndogo tukawa dola kubwa, tukatilia nguvu mathalan Umoja wa Waarabu, Almutamaru Lislami, dola za Kiislamu. La, yaja kuchorwa upya leo Mashariki ya Kati, kutengenezwa vidola vidogo vidogo aina nyingine. Juzi tu kulipoanza vita Irani, siku za kwanza wakawa wao wamejiamini kwamba washashinda, walikuwa kushaanza kuzungumzwa mipaka kwamba Irani itagawanywa mara ngapi, kwa sababu kila tukigawanyika, na hii ni jambo la kawaida, twapoteza nguvu zetu kwanza. Kila tukigawanyika kwajengeka chuki za wenyewe kwa wenyewe zaidi, uadui unazidi, wao wanapata nafasi kupenyeza katikati yetu, ima kwa kuja kutupatanisha ama kwa kuja kutulinda wenzetu wasitudhuru. Utakuja siasa ya minority, hawa ni wachache, hawa sijui katika nchi hii hawapati haki zao. Kunaingia sasa ile usharia, kunakuja zombo za kimataifa zinaingia, wanaanza kuweka vikwazo, wanaanza kila mambo yanaanza hapo, inqisamat na siraat. Na hii ni siasa ya zamani, ingawa leo imedhihiri. Zamani ilikuwa haina mipango kutoka Firaun. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, inna firauna ala fil ardi wajaala ahlaha shia. Firauni amekuwa na kibri katika ardhi, amejikua katika ardhi, lakini alipataje kupata nguvu zile za kuwa katika ulu? Wakati alipowajalia watu wake ni makundi makundi, ndio maana ya Shia, aliwagawanya. Na ndio ule mfano unaosema farriq tasud, divide and rule. Ni siasa ya Firaun, ilianza kwa Firauni huko nyuma, ikaja ikateremka, lakini leo wameitengeneza vizuri na wamepata silaha mzuri na wametujua zile sehemu ambazo kwamba ni moto ukizigusa zikaamshwa na wakatumika watu. Na mambo haya ndivyo alivyoyafanya pia Banu Umayya. Nafikiri kuna mihadhara ya Sheikhana Sheikh Abdullahi Nasir anayoita karata tano, muhimu sana ile, leo irudiwe tena kusikilizwa upya, na kama wale walioko nao nafikiri irudi isambazwe katika nini, inasaidia sana kukufahamisha vita laini. Yameziita karata tano. Moja katika karata walizotumia Bani Umayya kutawali watu na mpaka kuwafikisha watu pale ni karata ya ukabila, kuwagawanya watu kikabila.
Wale ni watu wa Iraki, wale sijui ni watu wa Sham, wale ni watu wa Madina, wa Hijaz, wakati huo ilikuwa ikiitwa Hijaz, wale ni watu wa Hijaz. Watu wakagawanywa, kila mmoja akasimama na kabila lake, hajui Uislamu uko na nafasi gani. Nne, wadhifa wa nne au kazi ya nne, ambao kazi hii ya nne ni natija ya kazi ya kwanza, ya tatu afwan. Wakati unapowagawanya watu kunatoka mwanya, kama vile tunavyoambiwa kwenye swala, mukisimama swala mushikanishe vizuri, sijui sheitani asipite baina yenu, sio? Kwa hivyo mkiwa mumeshikana vizuri, hakupatikani nafasi ya kupenyeza kitu, lakini mkiwa mbalimbali kunatoka vichochoro vingi vya kuvuta. Sasa wao hapo ndo inakuja nini? Yani wanasema tahyiatul ardhiya litaharruki listikhbarati, kuandaa ardhi ya kutembea ujasusi wao. Wanapata ardhi. Kama mfano sasa hivi nchi kadhaa Arabuni kuna bezi za Amerika, lakini bezi haiko kwenye jiografia. Wewe ukiiona kwa macho unaona tu ni ardhi mathalan square kilomita kadhaa. Balozi zao nusu kiasi zaidi ni majasusi wanaotumwa, ima atakuja kwa jina la daktari kusaidia watu kutibu, ama atakuja kwa jina la lecturer amekuja kusaidia katika kukuza elimu, aingiane katika nyanja za kijamii, ama atakuja kwa unwani tofauti tofauti. Wanatuingia ndani, wanaokuja kwa jina la kusoma utamaduni wetu, wanaokuja kwa jina la kusoma lugha yetu, wanaokuja kwa jina la kusoma dini yetu, wanaokuja kwa jina la kusilimu. Na nafikiri mumeyaona juzi, watu wamepokea watu wamesilimu, wamevaa hijabu, sijui katika majlisi huko mbele mbele, yuwapiga latmiyati nini, kila kitu. Wale wakiingia, mbali na kazi ya kukusanya habari zenu nyinyi za ndani ambazo hazifai kujulikana na adui, pia wanapata nafasi ya kusambaza fikra au tamaduni ambazo zinatupeleka kwenye matokeo yale wanayoyataka wao. Na haya ni mambo yana mifano mingi hata huku kwetu East Africa, mpaka katika miji ya pwani. Kwetu Lamu miaka ya nyuma kumekuja watu kadhaa wamesilimu na wamewekwa mbele katika misikiti, na mpaka wamefika wakati wamekuwa hutoa na khutba misikitini. Walipoondoka wamekwenda kuandika vitabu havisomeki, kashfa, aibu ya ukweli ya uongo wamejaza ndani, imeleta fitna kubwa sana katika mji nyuma huko, na mpaka leo vitu hivi vaendelea. Lakini shida na sisi tuko busata, tuko watu wepesi, tumeshindwa kuuelewa Uislamu. Sha mtu atakwambia lakini mtu amekuja kusilimu. Ndio, mtu amekuja kusilimu, hujaambiwa umkataze kusilimu, hujaambiwa umkataze kusilimu. Lakini kwa nini amesilimu leo, kesho wewe unamuingiza katika kila kitu, ambaye Muislamu mwenzako wa kawaida umezaliwa naye kwenye Uislamu, kuna baadhi ya ngazi humfikishi kuona kila kitu. Aya ya Mwenyezi Mungu inatuambiaje? Waqalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu bal qulu aslamna. Hamjafika huku mpaka tuwajaribu, tuwaone misimamo yenu, nia zenu, malengo yenu ni malengo gani. Wewe wamuingiza mtu mpaka ndani ya majumba yetu, mpaka ndani ya Vikao vyetu hasa, mpaka kukaa na viongozi, mpaka kujadili, kuuliza analotaka apewe jibu analotaka. Kwa nini? Na inshallah nitakuja katika nini ya saba ya kesho, mikakati ya kukabiliana na vita hivi. Moja ni kuwaelimisha watu wetu namna ya kuamiliana, kwa sababu baada yake tunalipa thamani kubwa sana. Tano, katika nyadhifa muhimu za vita laini wanatuambia ni asadmu wa tarhib, na hii nimeizungumzia juzi kuiita nadhariyatu asadma kama mwaikumbuka. Na hii si vita laini yenyewe, yenyewe ni vita vya kijeshi, lakini kuna matendo yafanyika, matendo yale yanasaidia kutumikia malengo ya vita laini. Vitendo vya kinyama, vitendo vya kinyama. Utawaona wanavyopigana, silaha wanazozitumia, hawendi kupiga kituo cha jeshi, wanaenda kupiga hospitali, wanaenda kupiga mahaima ya wakimbizi, wanaenda kupiga mashule. Pana hakika pale walioko ni nani? Ni watu hawana hatia, ni watoto wadogo. Watakwenda wapige, umuone mtoto mkono mmoja uko kule, guu moja limerushwa kule. Yani hata zile picha ukizitumiwa, ukiziangalia katika mitandao, mpaka uwe na roho ngumu kuweza kukabili kuzitizama. Ukijiuliza kwa nini wafanye hivi, imewapa ushindi gani kumuua mtoto? Kwa sababu vita, ushindi haupatikani uliua watoto wangapi, wala uliharibu hospitali ngapi, ama uliua wanafunzi wangapi, ama wanawake wangapi. Sio hisabu za ushindi hizi, na wao wanaelewa, si wapumbavu. Ile ni risala ghairi mubashira, inatumwa kwenye akili yako ya kukufanya wewe uingie khaufu, ile unaita sadma, upate ule mshtuko, na uwe wewe lau utaambiwa kuna habari za kufanya mambo kama yalofanywa na watu wale, sema aha, mambo hayo sisi tusifanye kabisa. Tizama wenzetu walivyofanya. Hata ile waliofanya, japokuwa ile wadhuru, wanapowapeleka watu majela wakawafanyia vitendo vya kinyama, mpaka mambo ya kimahanatha wamewafanyia ndani ya majela. Wanawavua watu nguo, wanawabakisha uchi, wanawapekea majibwa. Fuatilia habari ya ndugu zetu wanaotoka kwenye majela kule Falastini, mara nyingine wanaletwa kuhujiwa, uwasikilize mambo waliofanyiwa ndani kule jela, mpaka kuwaingiza vitu katika nafsi zao. Ile lengo lake ni nini? Lile ni kukumaliza shakhsia yako, usifikirie tena kabisa kufanya kitu kama kile, usifikirie kusimama kuwapinga watu hawa, usifikirie kupanga jambo lolote ambalo litaharibu maslahi yao. Na hii ndio ninayokusudia katika maana asadmu watarhib, mgongo, wanakupiga kitu kwa mgongo mmoja na kukutisha kivitendo. Na ndio utakuta baadhi ya Waislamu leo wanaowalaumu waliofanya mambo yale Tufanul Aqsa kama kina Yahya Sinwar na nini, wasema tizameni wameifanyaje nchi yao, sisi hatutaki nchi yetu ifikishwe pale. Yani wanakufanya we mwenyewe unajipeleka kukubali kuwa mtumwa kwa sababu usifikiwe na mambo kama yale, maadamu unakula, maadamu unavaa. Na hii pia ndio siasa walioitumia Bani Umayya walivyoanza na Muslim ibn Aqil.
Wakumbuka kisa cha Muslim walivyomuua. Jiulize yule atiflu Abdallah Radhia, kulikuwa kuna haja gani ya kumuua yule? Ingeongeza nini katika ushindi wao? Lakini kulikuwa kuna risala inatumwa. Washawaua, wamemuua imam, wamewaua ahli beiti zake, ashabi zake. Kwa nini kwenda kuwakata vichwa vyao? Kwa nini? Inasaidia nini katika ushindi ule? Kwa nini baada ya hapo kuzibeba kwenye mafumo zinatembezwa mji baada ya mji? Kwa nini? Kuna sherehe gani inayosherehekewa? Ile ni risala katika kila mji, wanapoona watu wanaopita miili yao iko kando na vichwa vyao viko kando, wanawake wametiwa kwenye nyororo, mpaka watoto wadogo wanateswa barabara baada ya barabara, ni kuwapa message, risala hii, ujumbe kwamba na nyinyi pia yaweza kuwafikia mambo kama haya. Mkitaka usalama wenu, endeleeni kufanya nini? Kunyamaza. Na nafikiri mwawaona leo Waarabu walivyonyamaza na wenzao wanavyofanywa Gaza, kama ambao hayawahusu. Na nakusudia Waarabu, nakusudia dola, sikusudii raia, kama ambao hayawahusu. So, washaingizwa hofu, utafanyiwa hili, utauliwa kinyama, utaharibu miji yako. Watu wako na vision sijui 2030 wataka kuibadilisha sijui nini iwe kama Ulaya, wako na zote zile wataka kujitunga na hawajui. Mwisho pia utakuwa mtumwa, na hili ndio lilikataa. Wallahi la u'tikum biyadi i'taa adh-dhalil wala aqiru lakum iqrar al-abid. Na msema nyinyi mnataka kunibadilisha mimi niwe nani? Niwe mtumwa, na hilo ni jambo haliwezekani. Ndugu zangu wapendwa, hizi tano kwa ufupi ndio kazi au nyadhifa zinazotakikana zitekelezwe na vita hivi. Na mwisho kumaliza nukta yangu ya leo, nataka kutoa nasaha kwa nafsi yangu na hasa kwa wanafunzi hawa. Haya mambo tusiyasikilize kama kusikiliza habari, twende tukayataamali katika maisha yanayoendelea leo mbele yetu. Kikaa katika chombo cha habari, wasikiliza, jaribu kutumia maarifa ulionayo kuhusu vita hivi, uchambue habari zile. Usiweke akili yako na moyo wako ni kama daftari lilio wazi, kila mtu aje aandike. Usikubali kuwekwa hivyo. Na Mungu amekupa akili ni kitujio. Shida wapokezi ni wengi siku hizi, tunapokea tu, tunapokea tu, na wanaotutilia ni wengi, hatuwajui hata khalfia zao, hata background zao huwajui. Wewe unamuona maadamu ameletwa pale, ashaambiwa huyu sijui ni muhallil stratiji, huyu sijui ni muhallil askari, huyu sijui ni muhallil siasi, huyu ni mchambuzi wa kisiasa, sijui huyu ni mchambuzi wa kijeshi. Anakuingiza fikra, wewe unamfungulia akili yako na moyo wako, anakujaza, unakuja kujikuta mahala ambapo sipo. Hizi ndio vita vinavyoendelea, muhimu sana, na ndio Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi alifanya kazi hii. Alitaka kuwaregeshea watu akili yao wafikiri, sio wapekeshwe na Bani Umayya. Alitaka kuwaregeshea watu hisia zao, wajue wapi watalia, wapi watafurahi, lipi watalililia na lipi watalifurahia.
Na hii ndio maana ya kulia kwetu leo. Kwa nini twalia? Kwa nini twahuzunika? Twaekeza hisia zetu mahala panapostahiki kulia. Hatulii historia sisi. Lakini tizama wewe mtoto leo unalia kwa sababu timu yako imefungwa. Ha? Unaweza kulia wewe na siku mzima huna raha. Tukikutana na wewe nakwambia bwana, mimi sina raha bwana. Kwa nini huna raha? Kwa sababu timu yako imefungwa. Tizama wanavyowapeleka hisia zenu. Kisha mtu yule yule ambaye aweza kulia kwa sababu timu yake imefungwa ama mpiganaji wake ameshindwa, ataka kuja kukujadili wewe kwa nini wamlilia al-Imam al-Hussein. Ataka kuja kukujadili wewe kwa nini wamhuzunikia Imam Hussein. Kwa hivyo kilio hiki, huzuni hii ya Muharram, mmoja katika kazi yake ni kuregesha ramani na shabaha ya hisia zetu. Wapi tutahuzunika? Wenzetu Waislamu wauliwa leo Gaza, Lebanon, kwengine kule, ndo sisi tunastahiki tulie. Wapi tutafurahika? Wakati wale wanaotuhusu kiitikadi, kiimani, kiubinadamu wanapokuwa na ushindi. Na kama hakuna ushindi kule, ushindi mwingine wowote hauwezi kutusaidia kitu katika maisha yetu. Na hii ndio maana kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin.